Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, bado tuko na hii vita ya Zari the Boss Lady, Mange Kimambi na Wema Sepetu.
Vita ni vita. Okay?
Lakini kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba Wema Sepetu katoka.
Yeah.
Leo Wema Sepetu anakuwa tu anatupiwa maneno lakini yeye hajibu.
Asili hayupo kule.
Mtu ambaye anajibizana ni Mange Kimambi. Kwa hiyo anapotukana Mange Kimambi anajumulisha na Wema Sepetu kwa sababu Mange Kimambi yupo anamtetea nani?
Kimambi kabisa. Na Wema Sepetu anamtetea Wema.
Anamtetea Wema Sepetu.
Sawa.
Sasa vita imenoga.
Imefika pamoto.
Vita inazidi kunoga na vita inazidi kuwa ya moto. Anko SHAMTE. Anko SHAMTE bwana yeye amekuja hapa naona kutoa support kidogo kwa Boss Lady.
Kaja. Okay? Kwa mkwe wake, mkwe.
Ila Anko SHAMTE anampenda Zari.
Anampenda sana. Mpaka mbona?
Sasa mbona lakini pia anampenda Wema.
Na Wema ya yuko fresh. Na kwa Wema pia, labda kwa Zari pia unajua anaweza kuwa anampenda Wema, lakini kwa anayempenda sana ni Zari the Boss Lady huenda.
Kwa sababu yeye mwenyewe si ndio kwa sababu yeye alisemaga ndo aliyesemaga kwamba Wema Sepetu alitolewaga diposa.
Alikuta barua anataka kwenda kule kwa familia ya kina Wema. Kwa maana yake anampenda, lakini sasa unaweza kuwa unampenda huyu afu kuna mtu anayempenda zaidi. Kwa hiyo anayempenda zaidi ni mwanadada Zari the Boss Lady. Ndio maana sasa hivi
Kwa hiyo inaonekana labda barua ilikuwepo ndani ya posa.
Yep. Okay.
Lakini Diamond baada ya kuona huyu mwanamke amenisaliti ndo akaamua kuizinda.
Akaamua tu kuliweka tu na kulitupa tu ndani mle, ni kama vile gazeti la Mwananchi.
Kwa hiyo Wema kumbe angeacha matukio hata baada ya mwezi mmoja hivi.
Angeolewa. Ingekuwa sisi tunaongea huyo ni mke wa Mondi. Kwa maana yake hiyo ndoa ingekuwa ni moto sana. Sijui
Hata kama kuachana, lakini anasema kwamba aliyekuwa mke halali.
kwa mke halali wa Diamond Platnumz ni Wema Isaac Sepetu. Kwa ingekuwa sifa ingebaki ile siku zote ingebaki hivyo, lakini sana ya kwamba kwa kisha kuolewa na Diamond sasa kwa ndoa vitu hivi nini, hata kama waliachana.
Alafu kwa sifa kubwa manake.
Lakini sasa kama wangeachana endapo kama wangefunga ndoa, yani ya kila kitu ingekuwa wanakirekebisha.
Wangevumiliana.
Unajua kisha kitendo cha kuoana tu mke na mume, yani kidogo hapo unakuwa na utofu, yani kuna ushauri lazima uwepo, mmekorofishana mnashauriwa, mmefanya hiki mnafanya, mnaelekezwa.
Sio mnakorofishana nyewe wenyewe.
Sio mnakorofishana mtu anabeba begi huyo anaondoka mazima. Hapo inakuwa ni ule uchumba uchumba.
Kweli.
Yep.
Sasa bwana, Zari the Boss Lady bwana, baada ya Mange Kimambi kuwa amemshambulia Zari, amekuja kwenye akaunti yake Instagram na kuandika kwamba kuposti picha yake alafu anakuja kusema kwamba Commander in Chief, kubwa la maadui.
Okay.
Manake yeye ndo kubwa la maadui. Nyie unganeni huko tu mchambe chambe mwezavyo, lakini mimi ndo kubwa kubwa la maadui.
Kubwa la maadui.
Anko SHAMTE hapa akaja akasema wewe ndo boss lady.
Mwenye mapesa yake.
Alafu mwenye mapesa yake.
Okay. Kwa SHAMTE anampenda.
Manake sema maana Mange Kimambi sasa pesa za kulisi. Lakini huyu hapa anamwambia wewe ndo boss mwenye pesa zake mjini hapa.
Boss lady afu mwenye pesa. Kwa maana yake Mange Kimambi afu Uncle SHAMTE amemfollow ni Mange Kimambi, huwa anaziona taarifa zake.
Anaona taarifa zake na anakuja kutoa support.
Anamuona Zari amechambwa lakini anaamua kuja kusupport. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa Uncle SHAMTE sasa naye siku moja kama yake kamgeukia. Akaanza kumwashia tena moto, ikawa mazito zaidi. Lakini fresh burudani. Tuendelee.
Sasa hapa baada ya Anko SHAMTE kusema wewe ndo boss mwenye pesa zake mjini, Zari the Boss Lady amekuja na kuambia kwamba one and only,
Mmoja tu.
kwamba ni mimi peke yangu mwenye pesa.
Okay. Hizo pesa Tanzania nzima hayupo.
Sasa comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anaitwa Beauty Paro amekuja na kuambia Anko SHAMTE over, kwamba huyu ndo boss over, hakuna mwingine.
Mwisho. Hakuna mwingine. Tafuta mwingine kama unataka unatafuta bosi, tafuta wa kwako, lakini huyu ndo tumeshafunga mjadala. Huyu ndo boss lady.
Huyu hapa anajiita Hawa Simba nguvu moja amekuja na kusema kwamba Zari the Boss Lady, asante Mama T, love you.
Asante kwa okay.
Sijui.
Kwa kumjibu Uncle SHAMTE. Basi sijaelewa asante inatolewa kwa ajili ya nini?
Huyu hapa anaitwa Edilafa amekuja kusema kwamba Zari, wewe ndo mrithi wa mali za marehemu.
Huyo kweli atakuwepo kweli kwenye page, ataendelea kuishi kweli huyu au amesha blokiwa zamani sana. Kwamba huyu ndo huyu hata kama atakaa basi hatachukua round, atakuwa ameshatolewa.
Akaja kwa kuongezea kwa kusema kwamba huyu huyu Edilafa huyo amekuja kusema kwamba Anko SHAMTE, na wewe subiria Mama Dangote siku Mungu akimchukua ufanikiwe.
Kwa hiyo hapa akachukua yale maneno ya Mange Kimambi kwamba
Yaani kwa kweli.
okay, huyu hapa huyu anatafuta ugomvi mzito sana. Anatafuta ugomvi mzito sana. Kwa masubiri Dangote afe na ufanikiwe jamani.
Huyu hapa anaitwa Rita amekuja na kusema kwamba mkali wao Zari the Boss Lady, boko ya kwamba kiboko wa baby mama wa baby mamas wote wa Diamond, looking beautiful mom.
Okay. Yeye ndio kiboko yao.
Kwamba kiboko ya baby mamas wote wa Diamond.
Yeye ndio kiboko. Okay. Kiboko wa ngozi. Kiboko wa ngozi na harara.
Huyu hapa anajiita Bruebo amekuja na kusema kwamba wewe dereva aliyesema sasa kwamba mambo ya kulithilitha nini, akasema nenda karithi na wewe, kwani kuna aliyekuzuia?
Okay. Kama zipo za kulisi kalisi. Lakini kama zipo si manake utabaki tu mtazama, utakuwa tu hivyo hivyo na uchumi wako. Kwa na pia kuziendesha wasisahau kwamba unaweza ukarithishwa mali lakini kwenye kuziendesha ukashindwa zikaisha zote.
Yeah.
Kwa hata Zari hata kama hizo mali ya wengi wa asilimia kubwa wanashindwa.
Alafu wengi hapo anashindwa.
Kwa hata Zari the Boss Lady ye kuziendesha mali hizo mpaka sasa zipo hivyo tunaendelea mpaka tunamuongelea ni akili kubwa sana ambayo ametumia.
Kiko.
Kwa maana yake kwa mwanamke mwingine zingekuwa zimeshaisha. Umeona angeshindwa hata kuziendesha, lakini ukiona kama akasimama na nikadanganya sasa ni tuuze kichuo China, uza haya mambo ya kuwekezaji mara kodi serikalini, achana nayo, tuuze tufungue miradi zingine.
Angepata la nomeli moja akawa analipa hela.
Alafu unajikuta ni plan hiyo.
Mi kuna mradi mzuri sana.
Kwa hiyo unajikuta kweli mwanamke anashawishika, anazipush. Kwa akili ya mwanamke ndo Zari the Boss Lady ndo imeweza zile mali kuziendesha mpaka sasa ziko hivyo tunaziona.
Kweli. Huyu hapa mwingine akasema kwamba amekuja kusema juu anaitwa Masudi. Masudi amekuja na kusema kwamba Uncle SHAMTE boss lady wa Kaizer Chiefs. Huyu hapa anajiita Sayuni Mero amekuja na kusema kwamba over Uncle SHAMTE, huyu ndo boss mwenyewe.
Okay.
Huyu hapa anajiita Moses Masaka amekuja na kusema kwamba I call you the iron 100% educated, stronger, keep on making excellent as your daily routine. Mimi nakukubali sana, hakuna kama wewe kiukweli. Umewapa heshima wa Tanzania kuzaa na Simba. God bless you sweet.
Kwa sisi Tanzania wote tukapewa heshima kuzaa na Simba.
Umewapa Tanzania heshima kwa kuzaa na Simba.
Jamani. Kamba Jamani mbona hivyo lakini Watanzania wote kabisa.
Huyo mwingine anasema kwamba uncle kaenjoy mwanamwari anarudi.
Ana enjoy mwanamwali Zari anarudi kwa nani? Kwa Mondi sasa.
Anarudi kwa Simba labda anafikiria.
Jamani huenda
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mrithi wa mali za Ivan. Jamani.
mbona unamwandama jamani. Sawa hata kama kalisi sio mbaya kwa sababu sio walizitafuta wote, walipambana wote wakazipata.
Si mbaya. Kweli.
Kwa maana yake sio mbaya hata kama lilisi, mwache.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukuletee tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.